Ningependa basi uwe unanisaidia hata na mimi kulipa nyumba, maana huwezi ukaniachia mimi yote nyumba.
Mkubwa ambaye anatutumia huko. Sasa tuna kidogo ambayo tunatengeneza kitu inaitwa
Ni humu ni mwangu.
So yes, I can understand because you don't speak English. So, and I don't know.
Basi kaa chini tuongelee chini, maana labda naona umekosea nyumba. Labda nipigie translate.
Bitch, I don't know. You just leave. Leave, go. What the fuck is
Tu leo. Kwa vizuri.
Naona leo umechangamka.
Kwa sichangamkai.
Ngoja sikucharue.
Sichangamkai.
Nakuja. Karibu. Kuna nini? Mbona unalia? Karibu kae. Kuna nini? Mbona unalia? Kuna nini?
Nimechoka huko. Haya, nimechanganyikiwa. Siamini.
Kwani kimetokea nini?
Yaani alichonifanyia hali, yaani siamini kweli. Mpaka ananifukuza mimi.
Kwa hiyo kafikia hadi hatua ya kukufukuza.
Sasa akufukuza unakuja unalia akakufukuza. Tatizo ni unatakiwa uongee tu.
Tatizo dadangu, nilimkuta ndani yuko na mwanamke ambaye simjui alipotokea. Sasa mimi na yule mwanamke mimi simjui, na ile nani nyumba yetu mimi. Inabidi niseme kama mkubwa wa nyumba. Alafu kanifukuza na vitu vyangu vyote, inabidi nitafute nitakapolala. Na huu ni usiku, na nikaona nikuje kukaa hapa.
Karibu kae. Kuna nini? Mbona unalia? Kuna nini?
Nimechoka huko. Haya, nimechanganyikiwa. Siamini.
Kwani kimetokea nini?
Yaani alichonifanyia hali, yaani siamini kweli. Mpaka ananifukuza mimi.
Kwa hiyo kafikia hadi hatua ya kukufukuza.
Sasa akufukuza unakuja unalia akakufukuza. Tatizo ni unatakiwa uongee tu.
Tatizo dadangu, nilimkuta ndani yuko na mwanamke ambaye simjui alipotokea. Sasa mimi na yule mwanamke mimi simjui, na ile nani nyumba yetu mimi. Inabidi niseme kama mkubwa wa nyumba. Alafu kanifukuza na vitu vyangu vyote, inabidi nitafute nitakapolala. Na huu ni usiku, na nikaona nikuje kukaa hapa. Na amenifukuza nitafute nitakapolala. Na mimi nikaona ni hapa ndo napopazoea, sina pengine pa kwenda, ni hapa ndo maana nimeona nije hapa. Mpaka amenifukuza mimi sababu ya mwanamke wake. Naumia.
Acha kwanza kulia.
Ah.
Acha kwanza kulia.
Ndani kwako.
Kwa sababu mwanamke wake kanifukuza mimi.
Sikia nikwambie, hii sio sehemu ya kupokea ma homeless. Yaani nakufananisha kama vile homeless fulani.
Dada, nini unaongea mtu ana matatizo?
Hey, hey.
Anza kuza kwako. Cheza cheza tu na kompyuta yangu. Wewe unasema mambo ya kompyuta, washa hii.
Kaka, lakini tulionayo hapa ni mikubwa kushinda hapa hivi. Tuna mgeni.
Oh. Hello. Mbona analia?
Mimi sijui, anasema sijui yali, sijui kamfukuza nyumbani, anakuja analia.
Au ni mtukutu wetu kampiga? Sio unajua adabu yake ni.
Hapana, ndo bado kaingia.
Oh, okay.
Umezoea kupokea ma homeless.
Sister.
Homeless kabisa.
Kuna nini huko?
Hali amenifukuza nyumbani.
Oh. Siku wote huu. Oh. Usijali. Pole sana kwanza. No, naomba utulie. Tusikie uko nyumbani. Au utalala hapa. Au sister, naweza kuchangia chumba usiku tukaangalia namna gani ya kusolve tatizo lake kesho.
Ni kitu ambacho kisichowezekana kakaangu, huwa tu nikwambie ukweli. Mtu kaja usiku, kaja analia. Yaani hii nyumba itakuwa ni wa kupokea kila siku ma homeless, kila siku ma kwa nini?
Si swala la ma homeless.
Siwezi kushare naye chumba kimoja.
Okay. Sijali. Ray. Utalala kwenye chumba changu leo. Afu huyu atalala kwenye chumba chako. Acha mimi nijiandae, tutakutana kesho kule shuleni. Leo naenda kulala hotelini. Na hii achana nayo sasa hivi.
Ndani nyumba imekuwa ni ya kuzoa ma homeless mwanzo mwisho.
Rap, tengua kauli lako. Huyu sio homeless. Matatizo ambayo yamempata na wewe anaweza kufikia.
Acha kulia. Ningeshangaa kusikubishana na kaka. Ningeshangaa.
Hey.
Okay, so
Ningeshangaa.
Ah, hapo hapo.
hello. Mimi naondoka, usiku mwema.
Pumbafu ni.
Haya.
Tutaonana kesho.
Sawa.
Mtu ni kabali mnamshanichanganya hapa masuala ya upumbavu tu.
Ningeshangaa kusikubishana na kaka.
Ila acha kulia. Okay. Hey, welcome.
Yo. Okay, thanks.
So, this is my house and I live alone.
Wow.
Yes.
It's a beautiful house.
Thank you. Welcome.
Mm.
Have a seat.
Okay. Oh.
Okay, so how you feel?
Yeah.
You feel good?
Yeah. Anyway, this is my friend.
Hi.
Hi. Yeah.
Does he speak English?
He do, but he likes Swahili like I do, 'cause all Congolese, so talk Swahili. And yeah, you know what I mean.
Mm-hmm.
Yeah.
Okay, I got you.
Yeah. Mwanangu ndo huyo demu nikwambie. Yeah, so demu mwenyewe ndo huyo.
Ndio.
Bado maskani kwake hivi.
Pazuri.
Unajua tena mablack hawa hajuwezi kiaina fulani hivi. So
Habari shemeji, hajui Kiswahili?
mwanangu si haupo tena atajuaje? He say hi to you.
Already say hi to him.
Yeah, that's you know, that's it. If you don't understand English, it's the problem.
So,
So you live here alone?
Living alone. I do my everything. I pay a bill because I work. I told you I work.
Yeah.
Yes, I work and I do my own things. I pay my own bill, I rent. Yes.
You got no kids here or something?
Not yet.
Nah.
No.
Damn.
Yeah.
I thought you got some kids though.
No, I live by myself.
No. You don't have a husband though?
No. I don't have a husband.
Alright. Nasikia man. Dem ndio hiyo mwanangu. Kama mwenyewe hapa so ukihitaji unamshtua mwanangu.
Yupo mwenyewe?
Yeah.
Hajaolewa hapo?
Hamna.
Unajua labda anaishi na mume wake.
Kajieleza eti kwamba ana. Sijui kwa kuna
Kweli mwanangu asikia kwa tushaki za hapa, si unajua tena nyumba za watu.
mwanangu, hao watu sio kuamini, hata mimi mwenyewe kishingo upande nikukubali, lakini kishingo upande si unajua.
Lakini fresh hapa sitaongea hapa hatuelewi.
Ukishakuwa na mtonyo nini? Yeah, mtonyo tu fresh.
Yeah.
So, got some shit. I mean, that shit you said, that cocaine and stuff.
The cocaine?
Yeah, I might try some.
I don't know if I got some. Let me check. I don't know. But it was good.
Mzee anataka watu wa makini, unajua tena wao sio kuamini sana hao.
Mimi
Watu wakae kidogo.
unajua mimi nafuata nini mwanangu?
Bro, you know we already finished.
Nilikuwa natamani atonge kwanza hiyo madude ya leo nini? Ndio issue yangu.
Ila kama amesema yupo mwenyewe vizuri.
Mwanangu sio kwa uhakika huo mwanangu mimi.
Hey, we already finished it.
Mimi
There's no Yes.
always no more.
Yes.
I just explain my brother here, so it's good.
Yes, so you can tell him sorry for that.
Problem. Yeah, you good.
Yeah, bro, you know.
Kukaa makini mwanangu. Unajua tena.
So, you have a plan?
Sio kujiachia kabisa yani.
Actually, yes, because I can't come here without any plan, you know. I got plan every day, you know. Got some money here if you need some. Can go shopping or something.
Yes.
Give that shit up.
We shopped yesterday and yes, thank you anyway.
Don't worry about that, you know, I got some money, so I'm working or something.
Baby.
Hey, babe, welcome.
Yeah, what's up?
What's up? How you doing?
Baby, come on, give me that hug. What's how you doing?
Good. Are you good?
Who this niggas?
They're my friend. We just met last night. You know Yeah, I was not here yesterday.
Last night? What you mean last night?
Oh, hold on, hold on. Excuse me, who is this nigga?
He's my husband.
Nigga, don't ask me who I am. This is my fucking house.
Sikia eti mwanangu kimeshinda cha kike bwana.
Yes.
What's up with them?
Yo hapa tunajitetea.
Babe, look, they're just friends.
Friends, baby.
Yes, yesterday we hang out. You was not here, so
Baby, don't talk about that, man. Come on, yesterday I was at work.
Okay, okay. Let me explain this, right? Let me explain this. You know, man.
What you gonna explain?
Oh, hold on.
Bro, what you trying to say?
No, stop. We are men, right?
Talk about what?
Okay, chill, chill, chill. You know what? You said you live here alone, right? I mean, you said you single.
I lied to you.
So, man, how can they lie to me like this? All right. Oh, okay.
I already got what I want.
Chill. Can I get my money back? So I can
Hell no.
Nigga, there's no money for you, bro.
I already shop. I already shop.
There ain't money for you.
Drink so.
Nigga, sit down, nigga.
Fresh mwanangu, fresh way before I say
Sit down.
Bro, sit down.
Oh, it's cool. I got finished this.
No, there's nothing cool here.
Nigga, that's no thing cool, man. This my fucking house.
I got finished this.
What are you doing in my house?
He can't understand you.
I don't give a fuck about that.
So let me finish this.
Babe, look. They're African.
Yeah, we're African.
Oh, yo, motherfucker African.
Yes, they come from Africa. Yes.
Jambo, Jambo.
Nigga, I don't shake your hand. What the fuck you saying?
Whatever.
Nigga, you better sit. Sit.
Nigga,
So let me.
Just sit down.
sit your ass down.
This is my house.
Nigga, get your ass down. Get your ass down.
Look, this is my house.
Get your ass down before I
Just sit down.
All right.
make me proud, man.
Yes.
Don't piss me off, right?
Okay.
So, baby, you trying to talk about this?
Yeah, we can talk.
What's going on here?
Yes, I can. Look, babe, I can explain all this later.
I don't understand what's going on. You guys gonna explain this?
Look, I can explain this later.
To me in my fucking house.
Yes. Look, we hang out, we go to shop, so.
Yo, mwanangu, Hey, can you just let him go? Cause he can't.
Let him go. What the fuck you talking about?
No, he's not going anywhere. He's not going anywhere.
Nigga, get your ass up. Get your ass up. Get your ass up. Get your ass up, nigga. Get your ass up. What the fuck, nigga?
Eti, hey, mwanangu.
Get your ass up. Get your ass up, motherfucker. You got some
Ah,
Babe, look, they have money.
money on you?
You know,
sio hivyo.
Oh, but I got this, man.
yesterday we drink, yes.
You got money, motherfucker.
Hey, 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 hey.
Hey, chill out. You better sit, because
Shut the fuck up. Don't touch my fucking hand,
Oh,
I'm gonna call
alright?
you got my
police.
I'm gonna put the
money.
I don't care.
fucking knowledge on your head, you got me?
Chill.
I don't care. You better sit.
Hey, bro.
Nigga, shut the fuck up, nigga. See this, I'm gonna put this shit on her head. You got me?
Shut the fuck up.
Na kutulia na kitu.
Nigga, sit down, sit down, motherfucker. Nigga, get your ass up. Let me take your ass.
Yeah, babe, take everything, everything.
Nigga, I can't bust your ass, nigga.
Alright, chill, man. We can't talk, bro.
And this too.
Shut the fuck up, bro.
Yeah, man.
Fuck all this shit, man.
Hey, man, we can't talk, man.
Get that shit off. Get that shit off.
This my Man, this my girlfriend.
I said get that shit off, nigga. Nigga, you want that shit? Get that shit off.
Bro, you have to chill.
Right now.
Get up.
The fuck?
Alright, chill, chill, chill.
I don't care. Chill. This is my house.
I said get that shit off.
Alright, chill. You touch me, I can't move it, man.
Fuck, man. Fuck, check that pocket there.
Bro, what the heck is all this?
Fuck your scrub on that.
Man, this my shit, man.
Nigga, get your ass on. Get that shit off on your fucking pocket, man.
Hey, man.
Get that shit off on the pocket. Okay, good.
Hey, this my girl shit.
Babe, tell him to get up. You have everything?
Okay, nigga, get your ass up. Okay, nigga, first of all, nigga, this is fucking private, nigga. If there anybody outside there, I'm gonna kick your ass.
Yes, but if you
You
Yo, man,
go out there,
got me, nigga? I'm gonna shoot your
don't touch my shit.
don't tell
ass if anybody outside
This is
anybody what happened here.
there.
I don't care.
Better understand, nigga. Did I make myself clear?
I don't care.
Did I make myself clear?
Please.
Hey, chill, chill, man.
Nigga, shut the fuck up. Don't tell me chill. This is my fucking house, bro.
Yeah, I know, man. I get you.
Then shut the fuck up.
Alright.
You do what I say. You got me?
Okay, so, but
Nigga, I said don't fucking say that. What? Man, do you understand English?
No, babe, they don't.
I do, man.
Nigga, shut the fuck up. This is my fucking house.
Alright, alright, alright.
I'm gonna tell you what to do. You got me, nigga?
Yeah, I got you, bro.
Okay, what you have on?
I already think you got take already.
We can take that shoes anyway.
Everything, nigga?
Yeah, you got my money, though, man.
Yes, babe.
Come on, man.
Nigga, let me tell you something.
Bro, you are not gonna take anything.
Hey, man.
Nigga, don't move, bro.
Just go out. Leave my house. Leave my house.
If you go outside, the fuck up, okay? Nigga, don't move, nigga. Get your ass out first.
Bruh, you are not going anywhere.
Get your ass out, nigga. What the fuck?
Hey,
The fuck?
Yes.
yo,
Get your shoes off. Get your shoes off. Get that shit off. Get that shit off, nigga. The fuck? Got this shit money for what?
man, that's my man, bro.
Shut the fuck up. Don't give a fuck about your man, bro. This is my fucking house, bro.
Babe, take everything. Take everything.
I know I give you my money, man.
Fuck, man.
Chill, I give you my money.
Nigga, shut the fuck up, bro. Shut the fuck up. Nigga, where you going?
Alright.
Bro, you're not going anywhere. You stay here.
What the fuck?
Bitch, I'm gonna whip your ass.
You got this fucking money for what?
I'm gonna whoop your ass too, bitch.
Nigga, sit your ass down. Get your ass down, man. What you got on? Everything you put on the table, man.
I mean, yeah, I already put it right there.
Put on the table everything you have. Now! Get your shoes off, nigga.
Take your shoes off.
I said get your shoes, nigga. What the fuck's my mama for?
Take your shoes.
Where the fuck are you going? Man.
Nigga, take your shoes off. I don't care.
I'm my fucking problem, nigga.
I got this.
Get your shoes off now, man.
Okay. Bro, just take your shoes off.
Chill, man. Calm down, damn.
Yeah, everything clean.
Oh my god.
Bro.
Nigga.
Hey, that's my man.
Shut the fuck up, bro. I said shut the fuck up. When I'm talking, don't talk, bro.
Alright.
Bro, what the heck?
The fuck?
This shoes is real. It's real smell, babe. I don't know who's gonna wear this.
Man, my shoe doesn't smell
Nigga, I got this, man.
It
shit.
Nigga, shut the fuck up.
is.
Don't run my mouth like that, man.
Man, she talk bullshit.
Nigga, I said shut the fuck up, man.
Wow.
Nigga, where the fuck you think you're going, bro?
Bro, that's my man.
Babe, tell him to get out first.
Don't fucking move, man. I'm gonna take your life, bro. I got the power to take your fucking life, you got me?
Yo.
I'm a gangster, bro. If you don't know me, ask your nigga here.
Bro, mimi nilikwambia. Hao watu siwaamini,
Mwanangu.
Nigga, what the fuck you saying? What the fuck you saying?
nilikwambia. Mimi si nilikwambia.
He can't understand English, that's what I'm saying. Leave him alone, bro.
Yo, what the fuck you saying?
He can't understand English. Just try talking, bro.
Nigga, don't speak a language here, man. I don't give a fuck about your language, man. Got me?
Man, you know what?
Nigga, get your ass down, man.
Hey, sit.
What the fuck?
Mimi nilikwambia hao watu siwaamini.
Bro.
Mwanangu, sasa
Mbona umeleta
Nigga, what are you saying?
alafu ila sita.
You want me to put this shit on your stomach, nigga? What you saying?
Man, we talking.
Nigga, shut the fuck up. Nigga, I'm telling you. This have to end here, nigga. If you go out there tell anyone, I take your life.
To stay in here. When you get out there, don't say anything.
I put this shit on her neck, man. I put this shit on her neck.
Alright.
Then this is ends here.
Mimi siku zote mimi nakwambia huyo mwanamke akupende, alikuwa tu anakudanganya.
Ends. Nigga, shut the fuck up, nigga. Shut the fuck up. I'm gonna put this shit on her neck, bro.
Okay, let's talk. Let's talk.
Nigga, when you're talking to me, sit down.
Okay, we can talk.
Nigga, when you talk to me, sit down, nigga, sit down. I said sit down and talk to me, bro. Okay, nigga, you can get your ass down. Don't touch anything, nigga. Don't touch anything.
Babe, let me just take everything anyway.
Take everything back. Everything. Nigga, don't touch everything. Put that shit down, man.
Alright, man. Chill.
Nigga, get your ass up. Get your ass up. Faster. Okay, nigga, come on. Come on, man. Come on. What the fuck?
Hey, you don't know me and I don't know you.
Get your ass down. Get your ass go, motherfucker.
Yes?
Get your ass up, nigga. And I'm telling you, nigga, if you tell anyone, I put this shit on the neck, baby.
Hey, we Alright, I got this.
I put this shit on the neck, man.
Alright.
You got me, bro?
Yeah.
That's all I'm saying.
Nigga, just go.
That make myself clear?
Babe, let him go.
Oh, get your ass up.
Let him go.
Go, go, nigga. What the fuck?
My buddy.
Fuck, I play in motherfucking house like that.
But anyway,
What's new, man?
where did you sleep last night?
Come on, that's not I was working, man.
Hell no, I'm talking.
I was working.
Working?
Man, come on, you better believe me sometime, man.
Hell, I'm not gonna believe you.
That was working. Let's just get the money, man.
No, hell no.
Just get the money, bro.
No.
What's wrong with you, man?
Yes, I'm the one that bring them. So, hell no.
Come on. But I made them get that shit, man.
I don't care. Oh my gosh. African, they have a lot of money, man.
Man, we're gonna take that shit, man.
Yes, we're gonna take everything. Just calm down.
How, man? I need to put everything down in back and shit.
Let me see how much is
Count everything, bro.
That nigga got fucking garbage.
Bro, this is 1,000.
That shit's enough, man. Let me see that.
Hell no.
Hey, let me see that, man. See that? Let me see that.
I want.
Babe, let me see that, man. I'm not joking right now.
No.
I'm trying to play again.
You can use this.
Nigga, I don't want no phone. I got my fucking phone, man.
Yes. No, I give you this.
I got my own fucking phone.
This is iPhone 11. Can you see?
Babe, you better listen to me now, man.
Bro, this nigga is bro.
What the fuck are you thinking, man?
Look, you can take this.
Bro, are you fucking joking? Are you fucking joking with me?
I'm the one that bring them.
Don't fuck joke with me, man.
No, you don't.
Shut the fuck up.
You shut the fuck up.
Babe, I don't fuck with you right now, got me? I don't fuck with you.
I don't want to fuck you too. I don't.
Okay, put that man on tape right now.
I want. Cause I'm not.
Don't piss me off, man. Don't piss me off.
I want.
Don't piss me off, babe. Come on, man. Let's sit down and talk about the money, maybe because y'all gonna buy that money too.
No.
Babe, come on. Come on, sit down. Sit down.
I'm not.
Sit down, come on, sit down. I'm trying to talk, man. Sit down.
You have his car key, right? You can use his car, right?
Come on, babe, sit down. Just sit down. Just sit down.
Okay. So,
So what are you gonna do with our money?
my birthday is coming soon, so.
Okay, we aren't talking about that. That money, not counting that money for your fucking birthday.
Yes. You don't give me money. You do? No, you don't.
What you talking about? Do you pay this money for this house? Niggas sleep under my fucking roof.
I pay rent too. I pay. Oh my God. Guess what? My birthday is coming soon, so I have to call all my friends to come in.
Okay, listen, I'm gonna say this just one more time. I'm still gonna say this one more time. I wanna repeat it.
I won't. Because if you touch me, I'm gonna call police, to be honest.
I don't give a fuck about police, you got me?
I'm gonna call the cop right now.
I don't give a fuck.
If you touch me, you shut the fuck up.
Nigga, say shut the fuck up. But don't piss me off, you got me? Don't piss me off.
I'm tired anyway. Last night I drink.
I'm still gonna say this one more. Okay, shut the fuck up. I'm saying, I'm still talking about the money. I don't give a fuck about your fucking dream or what. Okay, put them on the table. Let's count how much is it.
No.
Say put them on the table.
It's 1,000.
I don't trust you.
It is.
I don't trust you.
So
Just put them on the table, man.
I want. No.
I said put them on the table. Let's count it. I don't believe you, man.
You can have this.
I don't give a fuck about the phone.
No?
I give a fuck about the phone. Come on.
I have the car key. Are you gonna? Anyway, I can use the car.
Oh my God. What's wrong with you, man? Just put them on the table.
Anyway, I don't know. You can take this. So, can you check?
Do you want to fight?
I don't want this are.
Do you fight about the fucking money? Can you just put the money to and count how much it is?
No.
Sometimes make me crazy, man. Sometimes drive me crazy, seriously.
Babe, let me go up there.
Okay, you're not going upstairs.
Why? Do you have my leg? Do you?
Because I can make you stay here.
How?
Okay, sit down.
Bro, this is joke. Hell no, I'm not gonna stay here.
So give me the fucking money!
Babe, don't.
Mwanangu ni aje?
Barida.
Jamaa ameshaanza vitu vyake huyo.
Kali mwanangu.
Dogo, singejaribu kidogo hapa.
Hamna, mimi situmii hiyo, natumia sigara.
Unajua Ali ni kali.
Dogo, singepima kwanza dogo.
Hamna.
Hivi hiyo ni tabia gani ambayo unamfundisha mtoto mdogo huyu? Hauoni kama unamharibu? Unakumbuka siku hizi chache ushaingia jela mara tatu sababu ya madawa yako ya kulevya, lakini unapigwa haunogi,
Mambo gani tena?
Mwanangu anaongea nini?
Unajua mimi simjui, yaani simfahamu jinsi anavyoongea.
Haujitambui, unazidi kusumbua jamii, wanachangiza pesa, wanakuja kutoa jela wewe.
Nakuona kama una
Hebu subiri kidogo. Unaona huyu hapa alikuwa anaendesha hapa majuzi kata meleo, alikuwa jela, lakini ona hali ambayo ameingia sasa hivi.
muongo.
Unamsikia huyu jamaa mwanangu?
Alikiba, unasikia mambo yake?
Chana naye mwanangu. Hapa jana tu mwanangu. Huyo demu mwanangu huyo hapo chini mwanangu. Haujamuelewa Starboy huyo demu mwanangu huyo.
Nimempata si yule wa downtown pale.
Huyo mwanangu.
Mimi namfahamu brother Ali, ule namfahamu sana.
Bro, unajua kama ule demu tayari mimi nishawahi kupita naye, yani kitambo tuseme, yani
Ah, kumbe mwanangu hajapita hapo.
sio kumbe mwanangu, yani ukipiga tano unamaanisha eti demu mwenyewe alikuwa fresh, demu mwenyewe yani anazingua kinoma. Yani waga Aisha nilalisha ndani.
Ah,
Si unajua ndani jinsi mlivyo.
Mwanangu jana hapo kaja mwenyewe tu. Eti anahitaji madudu.
Wewe muongo.
Mwanangu
Muongo wewe.
nilichomfanya hapo nadhani kamsimulia bibi yake, maana hatari mwanangu.
Jamaa langu sikia nikwambie, jikinge sana na ule demu atakupeleka baba. Mimi mwenyewe alishaniwahi kunilalisha jela siku hizi.
Lakini kwa bahati mbaya mwanangu kaniita kwake sasa. Pale tu nimeingia mwanangu, mistari miwili mitatu, ule jamaa kaja. Yaani mimi kwanza sijaelewa jamaa gani, eti mume wake mwanangu.
Wewe jamaa mrefu mrefu ule mweusi.
Ah,
Ah, ule anazinguaga bro.
Dogo, sina kwa kidogo.
sio hivyo.
Hamna, mimi natumia tu sigara.
Alifanyaje tena?
Ah,
Kama hamna sigara mimi situmii.
Hivi
mwanangu yule kachukua hela mwanangu, kanipa kipigo juu mwanangu huyo.
hivi, sikiliza, hawezi ukajifundisha kwa
Jana jaribu kwa kutumia kidogo kidogo.
Hamna, nishakwambia mimi situmii.
mabaya uliyotenda kwa ajili ya hiyo tabia yako mbaya.
Mwanangu, mbona boa?
Unavuta
Mimi situmii bana, natumia sigara.
madawa ya kulevya hadi unao sasa hivi.
Ni oyo, oyo.
Pesa za dada yako zimeshaibiwa.
Mwanangu.
Hauwezi ukasubutu kuacha tukaingia kazini.
Mpe kidogo, naona anaongea sana, mpe kidogo. Labda anahitaji anashindwa kuomba.
Ah,
Mpe kidogo, mpe kidogo.
Mimi huyu
pasta ni aje? Jaribu dude.
toka. Acha, acha kabisa, acha kabisa.
Unajua ni ngapi hiyo?
Anazingua huyu, analeta miayusho.
Mwanangu,
Kumbe wewe ng'ombe hautujui eh?
Hajui kitu.
Shule mmeacha, mnakimbia ya mambo, mnaanza kumwisha hata huyu mtoto mdogo tu.
hebu
Ah.
oya, niachie. Endelea babu, endelea mzee pasta, endelea.
Haya mambo mkiacha japo kidogo tu, utaona jinsi gani hali zenu zitabadilika.
Mbona anazingua zingua hivi hatumuelewi yani.
Hata sisi tulitumia zamani, lakini sasa hivi ona hali zetu jinsi zilivyo.
Mwanangu huyu navyowaelezea mwanangu kapigika huyo.
Ali,
Mwanangu jamaa huyo ana bastola hii.
Ali, dada yako unamtesa.
Hapana.
Jaribu kubadilika hata kidogo, kama nilivyokuwa
Mwanangu huyu mbona kama anazingua sana huyu.
Anazingua.
nakuelekezea kuhusu jinsi gani ulivyokuwa kijana mzuri tulivyokuwa kule Afrika. Lakini sasa hivi tizama jinsi ambavyo umeshabadilika. Kuingia Marekani tu kafikiri umefika mbinguni, ukajiingiza na madawa ya kulevya. Sasa hivi dada yako anasumbuka, ana huzuni kwa sababu yako. Ona huyu hajali hata familia yake, watoto wake wako kama watoto wa chokola, kwa kushindwa tu kumudu familia yako.
Mwanangu,
Nilikuwa nakusema wewe
unajua nini pasta?
Shut the fuck for my way bro.
hivyo huwezi kukumbuka ulivyokuwa umefungwa.
Mwanangu,
Pesa ya jamii mnatumia tu.
Msamani kwanza.
Sisi tunaogopa corona, tuogopi kitu chengine.
Sijui kama nikuite pasta, nikuite nani.
mwanangu ni aje?
Unajifanya mshauri sana. Si ungeenda kushauria ma homeless wako barabarani hapo. Si hapo na barabarani.
Hivi unafikiri unaelekea wapi?
Naelekea wapi?
Unaelekea wapi? Kama sio huko,
Bado nikingaliki hapa, nikimaliza hapa naelekea nyumbani. Basi.
unaelekea kuwa homeless. Siku si nyingi. Kama huyu, kama huyu hali ninayokuambia hapa.
Homeless na wako na show security. Achana zako wewe.
Siku utasikia habari yake, nakwambia.
Hizo bangi za mchoo. Si afadhali sisi tunavutia nje.
Anazingua, mwanangu, anazingua.
Mwanangu anazingua sasa mwanangu. Mimi kasha kuniita.
Kana kwamba niko na watukana na waandalia maisha yenu ya baadaye kesho.
Wewe
Uandalie nani?
Mtanikumbuka mimi.
unanijuaje mwanangu? Mbona kama mimi sikuelewi mieyusho tu hivi.
Unajua mimi nitazingua
Fanyie kazi huyo
Nakufahamu
bro, mimi
baba.
vizuri, nakufahamu vizuri.
nitazingua bro.
Kwa hiyo kwa kunifahamu kote nakuja kuniyeyushia mbele ya mashikaji wangu mwanangu.
Haukumbuki kuwa ulisoma na mimi wewe?
Hapa kijiweni mwanangu, mimi nitakufanya kitu kibaya mwanangu.
Haribu mambo baba.
Yaani
Labda
Mwambie mwanangu
wewe
hatujui
nitamfanya kitu kibaya huyu.
kama ni pasta wapi Ali?
amua mambo baba, labda hatujui vizuri.
Ali. Ali.
Kumbuka ulivyokuwa kijana mzuri Afrika.
Ali.
Oyo.
Mzee.
Namuelewa, anazingua kinyama.
Lakini sasa hivi ona jinsi umeshakuwa kama scratch.
Miwani utafikiri kipofu.
Mwanangu nimenyang'anywa hela kule, usije ukani.
Pesa kitu gani? Jiandalie maisha yako wewe mwenyewe.
Ah, mwanangu ni pesa kitu gani?
Sikia. Acha miayusho.
Pesa ni za pesa, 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 pesa.
Hebu nyanyuka kidogo, nyanyuka kidogo.
Sikiliza nikwambie,
Mwanangu
Oyo.
pesa ni zaidi ya uhai.
ananichukuliaje huyu?
Zaidi ya wai, wewe unajitesa kazini kila siku. Asubuhi.
Ona hali yangu jinsi ilivyo.
Mwanangu yeye kasema kwamba
I'm smart.
Unasema ni pesa, ni nini sasa?
kasema eti pesa kitu.
Umekuwa smart.
Kwa sababu nimejipanga, sijiingizi kwa madawa ya kulevya, pombe, sigara,
Sina mimi najipanga kununua vitu vyangu navuta.
Oya, hata mimi dili naye mwana.
siulizwi. Kuna nini tena? Hivi
Haribu mambo baba.
Mwanangu, sasa pasta ni aje?
dunia,
Hebu tuangalie hii dudu.
hebu acha kwanza, unajua kama unazungua.
Niko najaribu kukuelekezea.
Tuangalie basi mwanangu, nakutengenezea.
Anakutengenezea.
Unaangalia kama ni saa ngapi
Simu yangu
Kakupigia
kwanza, wewe vipi?
iko sawa, simu yangu iko sawa.
bi mkubwa kakupigia mwanangu.
Baba mpigie mshikaji pale mkope kwanza simu, mpigie mshikaji hapo, namba ipo hapo.
Simu yangu iko sawa. Subiri, subiri nikuelekeze vizuri, sawa?
Tunapigia mtu.
Hii dunia, hii dunia.
Unajuaje? Unajua nini pasta? Nipe nipigie bi mkubwa.
Si unajenga mchungaji,
Mimi nitakujulisha tu.
Nina simu mbili.
mchungaji unakatana simu.
Hii ni simu yangu ya kazi. Nina simu nyingine ambayo naweza nikakupatia.
Sawa basi.
Ndio hii hapa. Hii unaweza ukatumia.
Sawa. Nampigia bi mkubwa sasa hivi. Sasa hivi bi mkubwa nampigia sasa hivi.
Huyo bi mkubwa namsema ni nani?
Mwanangu mbona
So mbona mnaoingiza wanaingiza matatizoni?
Anazingua.
basi simpigii tena basi fresh simpigii tena.
Nipatie simu yangu sasa.
Ah, simu yako tumechukua saa ngapi?
Mwanangu.
Kwa hiyo ana simu yako hapo.
Mimi nina simu mwanangu, mimi simu yangu si.
Ana simu yake ni mbili tu na ingine hii hapa ni simu zake
Mimi nina simu mwanangu mimi.
Mmefika mpaka hali ya kukaba.
mbili. Ni mbili.
Ah, mwanangu unajua nini?
Mnakoelekea siko.
Sio hiyo peke yake mwanangu, kuna simu nyingi tu hapo.
Mnakoelekea siko. Hey, sikiliza.
Oya.
Ah, yani mimi ndo sijaribu kabisa.
Kuna hela, una. Hey.
Maliza, maliza, maliza baba, mimi huku navuta vuta, mimi si enjoy.
Nitakuzingua yani kinagaubaga nitakuzingua sasa hivi.
Leta hela mwanangu.
Yaani waga sidili na washenzi.
Ali, niachie, niachie, niachie.
Oh, nitakufanya kitu kibaya mwanangu, nitakufanya kitu kibaya. Acha mkono wangu.
Hizi
Oya, shika hapa
Shika
hapo mna
nikuoneshe.
hizo baba, shika.
document.
Shika hapa nikuoneshe.
Humu mna document.
Ah, zenyewe zenyewe zenyewe.
Nitakufanya kitu kibaya.
Hesabu baba, hesabu, hesabu.
Unajifanya mwongeaji sana.
Ali, nakuandalia maisha ya kesho.
Nitakufunja mwanangu, mimi nitakufanya kitu kibaya mwanangu. Atembea na makamba unaua nini?
Sasa na mimi nihesabu.
Sepa.
Au.
Yeah.
Na pesa sasa ulisoma.
Mimi nilisoma Afrika, nilikuwa nasoma. Sasa kipindi tutoka hivi za Marekani nikaacha kusoma. Isitoshe nikakaa mwaka mzima bila kwenda shule na hatujakuja kwa Marekani.
Yeah, lakini hata huko kuna uwezekano wa kusoma.
Eh, ndio hivyo ndio maana nikuja hapa nikuuliza shule kama naweza nikasoma na mimi.
Yeah, mi mambo ya shule waga siyajui sana mpaka kaka akija labda ndo tumwambie. Maana mi yeye ndo anajua mambo ya shule. Yeah, hivyo.
Kiukweli napenda sana kusoma.
Usijali.
Lakini maisha ndio hivyo tu.
Usijali, kaka akifika tu inabidi tumwambie.
Mimi akifika nitamwambia maana napenda sana kusoma.
Kaka akifika tutabidi tumwambie. Kwa hiyo kaka yako ndo.
Sasa kaka si ndo anajua mambo ya shule lakini.
Sasa ulichelewa wapi kusoma? Nakuuliza wewe.
Ah, vita tu ya maisha.
Bizi ya maisha. Sasa hizi ndo maskini ya Mungu nakumbuka kusoma. Eh, Mungu. Kwa hiyo sasa hizi unakumbuka zako kusoma binti.
Lakini mbona unakuwa hivyo?
Umeranda saa hizi oh, nataka kusoma. Unakuja
Sister.
Please. Unataka nianze, si ndio hivyo?
Lakini tulikuwa tuongee na wewe.
Nakuuliza unataka nianze?
Jamani, si tulikuwa tu.
Nauliza unataka nianze? Jamani, jamani, jamani nini? Kwa hiyo ndio utamsomesha sasa. Oh, kaka atakuja. Kwa hiyo kaka yeye ndo.
Sasa Yesu kaniuliza mambo ya shule mwambie kaka ndo anajua.
La, funga mdomo wako, una hata haya eti naye anakuja hapo, unajua mimi sijasoma, nataka nisome, kwa hiyo ndo unataka sasa umsomeshe.
Lakini dada, maisha unachagua sio.
Sikiliza nikwambie, wewe au maisha unayochagua wewe ndio. Unajifanya mtoto mtulivu, mdogo wangu wewe unajifanya unajua maisha. Bado, bado sana, ulize mimi ambaye nilianza kuona jua. Bado. Uone ni macho yake. Alafu hizo tabia zako, mimi ipo siku wewe. Hey. One day guess.
Lakini
Kaka yako atakuja saa ngapi lakini?
sijali atakuja. Lakini sister, sio tabia nzuri unaoifanya.
Nimeshakwambia funga mdomo wako, funga kopo lako, huelewi? Unaona macho ya watu ndafuta sifa, si ndio hivyo?
Kwa hiyo kisa kusoma ndio maana unafanya hivyo.
Nakuuliza, macho ya watu ndio kusababisha uongee hicho unachokiongea hapo au?
Mm.
Kaka karibu.
Asante, habari zenu?
Nzuri, mbona uko hivyo?
Karibu.
Karibu.
Asante.
Mbona uko hivyo? Kuna nini?
Songa mbingu tu za maisha.
Na Tuogopesha, kuna nini?
Yo, msijali.
Tatizo ni tusijali, tusijali, si ndio utuambie tatizo ni
Msiogope, nilikwambia kwamba leo na kesho ni tofauti sana, na jana na leo ni tofauti sana. So nikikwambia songo mbingo za maisha, nafikiri nimeshawajibia sahihi, sawa?
Lakini hujatuambia kilichotokea.
Bwana kazini, kazi inaendelea kama kawaida.
Anyway, dada, niletee maji huko.
Ah, kaka, si mtume huyu hapa.
Hey, nimekwambia niletee maji.
Ah, utanitumaje mimi maji na yeye yupo hapo?
Wewe tunaweza kubishana tena huko. Natoka huko na songo mbingo tuna huko nakuja nyumba hivyo hivyo. Kwa nini wanadamu siku hizi wame kwa moto kiasi hiki?
Kwani kuna nini lakini?
Ah, usijali.
No, mimi
Ni songo mbingo tu za maisha, kama vile nilivyokuambia, kuna jana, kuna leo, na jana na leo ni tofauti sana. Na Waswahili wanasema maisha ni mfululizo wa maamuzi. Subiri nitakupatia mkasa ulionikumba huko.
okay.
So anyway, acha tusahau kuhusu hiyo.
Tusahau tena, si utuambie tu basi, roho zisiwe na joto, nitakiwa utuambie kilichokukuta, tuwe na amani.
Msijali, nafikiri mimi nimerudi kwenye uhalisi. Nafikiri mimi nimerudi kwenye usawa wangu. Ndio maana nimekutana na sungumigo za maisha kunitokako. So vinginevyo tuache tu maisha yaendelee. So hivi Ali ni kaka yako, si ndio?
Ndio.
Yule sio mtu. Cha kuomba tu uachane naye. Anza maisha yako mwenyewe huku ukiwa unafikiri hauna kaka.
Kwani amekufanyia kitu gani kaka?
Hakuna chochote, lakini nilivyomkuta kule sipendi niseme kwa sababu yanaweza kusumbua nafsi yako. Ila tu ukae hapa kama nyumbani kwenu, usahau kule, sawa? Mimi nakwambia usahau. And ukiwa na tatizo lolote lile, nione mimi ndo kaka mkuu hapa nyumbani. Nafikiri umenielewa. Anyway, wewe umefanya homework zako?
Kaka, samahani kwa hey.
Samahani lakini kukukatia.
Mm. Wow. Oh, kulikoni?
Yaani hivyo ndo yaani ndo kafika hivyo.
Una swali? Uliza. Nani?
Huyo hapo umemwambia sijui afike akae hapa. Yaani unamwambia, yaani nakuona unamwambia kistaarabu kistaarabu tu, usijali, umefika, haina shida. Yaani hivyo ndo kafika sasa, yaani ndo kaja hapa nyumbani anaishi hapa.
Kana kwamba kafika leo. Nafikiri tumekaa naye wiki nzima, si ndio? Sasa leo ni rasmi, nimesema rasmi na ninyi mjue kwa yuko hapa na haendi sehemu.
Wasalia wema hao. Maisha ya Marekani.
Unajua nikwambie, mtakuja kuelewa na maanisha nini hapo mbele.
So nitaelewa nini? Maisha ya Marekani magumu, kila kitu pesa, kila kitu kinahitaji pesa.
Utaelewa tu.
Alafu unakuja kuchukua ni mzigo. Atakusaidia nini mwisho wa siku?
Sio mzigo.
Ah.
Subiri utaona huko mbele, utaelewa na maanisha nini. Anyway, wacha niongee na dada kidogo. Umemaliza homework zako?
Nimefanya ila kuna tatizo kidogo nataka unisaidie.
Ah, usijali. Tutamaliza nalo, usiogope.
Ila kaka alikuwa anauliza kuhusu mambo ya shule.
Umeanza. Alikwambia saa ngapi? Mimi nilikuwepo hapa.
Oh, ni wazo zuri.
Ah, nimwambia saa ngapi mimi nilikuwepo hapa? Shule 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 nini?
Lakini si nilikuwa naongea na kaka.
Alafu unajua kama unajichomoa sana wewe.
Ni wazo zuri. Tulia tuzungumze kwa ustaarabu, sawa?
Shule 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 nini?
Tulia tuzungumze kwa ustaarabu.
Kachelewa wapi kusoma? Kuomba yeye, shule yeye.
Huenda hii ikawa ndo haja ya moyo wake.
Ah.
Come on.
Nachanganya mimi.
Okay, anyway, acha tuendelee.
Oh my God.
Wewe umemaliza sasa, mwenzako na anataka kuendeleza. Acha tujue wapi tunaweza msaidia mwenzetu.
Haya, salia wema.
Ulikotoka huko Afrika ulikuwa umesoma?
Yeah, nilisoma.
Mhm.
Lakini Siku nilisoma kipindi tulikuwa bado tujatoka hivi kuja huku Marekani. Sasa kipindi ambacho tulitoka nikaacha masomo, yani hata kuandika nilikuwa sijui.
Mungu wangu eh.
Oh, hapo sasa hilo naona liko juu ya uwezo wangu.
Wanakupata kusoma ujui.
Lakini tuna kaka yetu.
Sasa wewe nakuhusu nini?
Ah, achana na huyu.
You know, mimi namuelewa.
Huyu ndivyo tunavyoishi naye.
Hey, hey. Hatari. Umetoka tu huko utokako, oh, French tulikuwa tunasoma French, sijui hapa Kiingereza.
Lakini dada, sio vizuri unavyofanya.
Sio vizuri nini nishakwambia usi unaongeza maneno juu ya maneno yangu.
Hey, hey.
Shenzi wewe.
Ni jana tu nimekwambia kuhusu kuheshimiana.
Ah, kaka hamna bana, heshima zingine zimezidi. Kwa hiyo unaona raha. Yaani mimi nikiongea ongea unaona raha. Mbona mimi nakaa kimya wewe ukiongea?
Sio hata wakati mnazungumza mbona unapeana muda. Sawa? Oh, pe, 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 pe.
Ah, mnanihusu ndio maana naongea na nitaongea sana.
What? Na ujaribu kupunguza sauti yako wakati unazungumza na mtu. Sawa? Huyu anachokitamani kitu kizuri, wewe umesoma. Hivi unalizika, unatamani tu mwenzako tu abakie tu.
Aishachelewa, atasoma nini?
Unajua asili ya masomo? Ah, umemaliza lakini hakuna kama vile. Acha nisikwambie haya maneno sababu utaghafirika sasa hivi. Lakini hakuna mwisho wa masomo. Umri wote ule unaweza ukasoma. Sawa. Unalielewa hilo. Anyway, huko mlikotoka mshasema kwamba ulikuwa mnasoma kwa Kifaransa na unatamani ujue Kiingereza. Hapa ni rahisi kwa sababu kuna mashirika ambayo yanasaidia watu kama ninyi. Tutakusaidia, usijali. Kesho nitaanza kulizungukia mimi mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo jisikie huru.
Sawa sawa. Yaani kaka unapenda kujipa kazi sio kuhusu.
Tunasaidia jamii.
Unamsaidia nini? Jamii ya kwako.
Huyu ni kama dada yako wewe ujue yeye. Unalikumbuka kwanza?
Siwezi kuwa na dada kama huyo. Na wala usinihusishe. Yaani ukiwa unaniongelea mimi. Sawa, ukiwa unaniongelea mimi usinihusishi na yeye kabisa, mbali mbali, sio ndugu yangu, simjui, jamii ni ya kwako inakuhusu wewe.
Lakini mbona
Kesho yaja.
Hey!
msikilizi?
Kesho yaja utanielewa namaanisha nini hapa. Utanielewa tu, sawa? Anyway, acha mimi niende kupumzika. Lakini fujo mpunguze, sawa?
Asante sana.
Au usijali.
Sijali sana.
Masuala mengine ya upuuzi.
Lakini dada, nimechoka na unachokifanya. Hayo mambo unayofanya sio mazuri. Hii ni mitihani tu ya maisha, hata wewe inaweza kukukuta. Umesoma nini wakati kaka ndo anatusaidia? Na ukinigusa nitamwambia kaka. Twende zetu mwa. Achana naye.
Dunia leo ulimwengu shujaa.